Habari za usiku mpenzi mtazamaji wa Christ Ambassadors TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuchukua nafasi hii kukujulisha kwamba tayari tumekwisha fika katika mji wa Sengerema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumesafiri safari ya kutoka Dodoma saa 12 na sasa ni majira ya saa 6 usiku. Tuko na timu kama unavyowaona, wanatimu wengi wamechoka, wamekuwa na uchovu wa safari, lakini tuko tayari kabisa kwa ajili ya kazi ya Injili mahali hapa. Na kwa sababu hiyo basi nimlete mkurugenzi ili tuweze kuwa na maswali machache kuhusu naye. Karibu mkurugenzi. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nation Imani au Imani Nation.
Ya, anaitwa Imani Nation, ni mkurugenzi wa Christ Ambassadors Ministry. Tuambie tutegemee nini kutoka kwenye huduma ya Christ Ambassador tukiwa hapa katika mji wa Sengerema?
Binafsi naweza nikasema tumetembea na Mungu, upo udhihirisho mkubwa wa Mungu unaenda kutokea mahali hapa Sengerema. Hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wakazi wa mji wa Sengerema, lakini watu wa viunga vya mission wasogee katika tukio hili, maana iko nguvu ya Mungu inaenda kutembea mahali hapa, na tunamshukuru mchungaji kwa kutupatia mwaliko kama Christ Ambassador kufika mahali hapa. Sifa na heshima tunamrudishia Mungu kwa kutusafirisha pia.
Yeah. Asante sana mkurugenzi. Mkurugenzi anasema tarajia kuona matendo makuu kutoka kwa Mungu. Wakati huo nimlete rafiki yangu katibu wetu kaka yetu Vincent ambaye yeye anapatikana katika mji wa Mwanza, lakini sasa tayari tunaye huku Sengerema. Atatuambia, na yeye ndio mwenyeji wetu mahali hapa, pengine atuambie wamejiandaaje kupokea mkutano huu na kama kanisa wanategemea kufanya mambo gani ili kuona kazi ya Mungu inafanyika vizuri. Karibu Vincent.
Tumejiandaa vizuri na tunashukuru kwa sababu ya safari imetoka Dodoma kufika mpaka hapa Sengerema. Kweli ni Mungu na pia safari ilikuwa ni ndefu. Naweza kusema tu kwamba kanisa la FPCT Sengerema Mission limejiandaa vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, wala haliko tayari kuwaangusha kwa sababu tutashirikiana na nyinyi kufanya kazi ya Mungu. Na pia tuko tayari kufanya kile ambacho Mungu ametuagiza kufanya, ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya kazi ya Mungu pamoja na timu ya Christ Ambassador Ministry.
Asante sana, asante sana Vincent. Utaendelea kuwaona kwa kadri ambavyo tunaendelea kufanya kazi ya Mungu maeneo haya, lakini pia kama ilivyo kwa kanisa la FPCT tunao kauli mbiu tunakwenda nayo sasa, nasema leta mamilioni kwa Yesu. Ni mpango mkakati wa kanisa wa kuleta mamilioni kwa Yesu, na sisi kama Christ Ambassador tumekuja kuwaunga mkono katika jitihada hizo. Nataka tumsikilize Irene anasema nini kwa ajili ya hiyo habari ya kuleta mamilioni kwa Yesu. Tumejiandaaje na ratiba zitakuwaje katika mji huu? Karibu Irene.
Asante na pia namshukuru Mungu kwa huu uliotufikia siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kauli mbiu yetu ya FPCT Tanzania nzima. Ni kweli kabisa Tanzania nzima tuna mikakati ya kuleta mamilioni kwa Yesu, na kulingana na kauli mbiu yetu tuliokuwa tumekubaliana Tanzania nzima ya kuleta mamilioni ya watu kwa Yesu, tumekubaliana sisi kama wana ambassador kwamba hatutakuwa tuna semina za ndani, isipokuwa tutakuwa tunatembelea majumba ya watu, tunazunguka mitaani, hatutazunguka mtaa mmoja, tutazunguka mitaa mbalimbali. Lengo letu ni kusambaza neno la Mungu au kupeleka injili kila kona, kila mtu asikie na kuelewa. Na hatutamlazimisha mtu aokoke, isipokuwa tutamueleza kwamba mwisho wa siku, siku ya mwisho kuna kitu gani kitatokea, na tukishamueleza yeye atachagua aokoke au aache, na akishaokoka atapata faida mwenyewe ambayo itamfikisha mahali pazuri. Mbarikiwe.
Amina. Asante sana. Huyo ni dada Irene anasema kuhusu matukio yatakayokuwa yakitokea hapa. Lakini wakati huu Christ Ambassadors sifa na kuabudu katika kipindi chote itaongozwa na dada yetu Justina, na sasa naye yuko hapa atuambie kidogo kwenye hilo eneo wakati tutakuwa tukimsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mambo gani tutarajie? Jusi, karibu.
Asante.
Ikiwezekana uimbe kidogo, weke kitu fulani. Karibu sana.
Tunamshukuru Mungu kufika hapa Sengerema kuleta injili kwa ajili ya watu wa Sengerema. Tunawakaribisha sana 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 wakaribie mahali hapa, lakini pia sifa na kuabudu tumejiandaa vizuri. Tutashusha sifa na kuabudu, tutamshusha Mungu katika sifa. Amina.
Amina. Anasema tutamshusha Mungu katika sifa. Lakini pamoja na sisi tunaye mkurugenzi wa idara ya vijana, lakini pia ambaye ni mkurugenzi wa idara ya maombi, na tayari yuko mahali hapa na ni mtumishi wa Mungu atakayetuhudumia pia katika semina hii, na tunategemea kupata vitu vingi kutoka kwake. Na kwa sababu tayari tunaye kaka yetu Baraka Andendekishe, karibu useme na kidogo na watazamaji wanaotazama na uambie matarajio yako katika mji wa Sengerema, unatarajia vitu gani? Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mji wa Sengerema tutarajia kuona mambo makubwa ambayo Mungu atakwenda kuyatenda tangu siku ya kesho, siku ya Jumapili ambayo ni siku tarehe 18. Tarajia kuona mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika maisha yako, ambayo Mungu atakuweka huru, atakufungua. Lakini pia leta wagonjwa na wenye shida mbalimbali na taabu za kila namna, haijalishi wamewahi kuombewa au hawajawahi kuombewa, lakini yupo Mungu ambaye tumekuja naye mwenye kuweza kutenda matendo makuu ambaye tumeshuhudia kitenda na hata sasa anazidi kutenda. Lakini sambamba na hayo, kwa wale waimbaji wa binafsi na waimbaji wa kwaya mbalimbali tunawakaribisha, kwa sababu yako mambo ambayo utajifunza ambayo yanahusiana na katika hali ya uimbaji ambao utakuwa kiwango kuanzia imani hata katika wokovu na namna ya kumtumikia Mungu katika wokovu kweli kweli na katika imani kweli kweli, katika kusifu na kuabudu, lakini na kumwimbia Mungu. Amen.
Asante sana. Kabla hujaondoka kaka Baraka, ni mara yako ya kwanza kuja Sengerema, si ndio?
Naam.
Lakini pia imekuwa mara yako ya kwanza kuvuka maji, kupanda chombo ambacho kinatembea juu ya maji, si ndio?
Naam.
Hebu tuambie umejisikiaje kutembea juu ya maji kwa mara ya kwanza, na ulikuwa na mashaka yapi pengine, au nini kilikuwa kinatokea? Karibu sana.
Kwa kweli pasipo Kristo nisingeweza kufika katika maeneo, sababu sijai kutarajia kufika katika maeneo ya mji huu na jiji la Mwanza, lakini pia kuvuka katika kivuko maarufu sana. Kwa hiyo kwa kweli ni mara yangu ya kwanza, nimefurahi, moyo wangu umefurahi, lakini pia na akili yangu kuna kitu kimeongezeka ndani yake.
Yeah. Asante sana Baraka. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Tutakapokutana tutaendelea kukupa matukio kuanzia kesho. Utakuwa unaendelea kutupata live kwenye YouTube tutakapokuwa tunafanya live streaming wakati wa ibada, lakini pia utatupata live kwenye mikutano yetu yote, kwenye semina na shughuli mbalimbali tutakazokuwa tunafanya wakati wa maombi na maombezi. Usikose, stay tuned Christ Ambassadors TV, utakapokutana na kila kitu hapo. Tutakuwa na live streaming kesho kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Mungu akubariki, uwe na usiku mzuri, na sisi sasa tunakwenda kupumzika tukijiandaa na ibada ya kesho. Ciao.